Sanaa na utamaduni ni vitu ambavyo kadri siku zinavyokwenda hapa nchini kama vinatupwa kisogo na tunaingia kwenye tamaduni za wenzetu, tunatekwa zaidi, maana hata mziki sasa hivi tunachezwa amapiano na kwaito. Sasa hebu tufungulie hii barza yetu, tamasha hili linakwenda kuakisi nini?
Hasa tamasha hili mojawapo sababu yake kubwa ni hiyo, kujaribu kubadilisha huu upepo na kurudisha upenzi na uthamini wa utamaduni wetu, ngoma kama hivyo. Kutakuwa na mashindano ya ngoma za vikundi 9 kutoka kambi mbalimbali za jeshi, JKT na JWTZ na JKT, alafu na mziki wa dansi. Na mziki wa dansi huu tunashindana kupiga na mziki wa dansi ambao uwe na Utanzania zaidi. Kwa hiyo nia na madhumuni hasa ni kujaribu kurudisha hiyo ambayo unasema vizuri kabisa kwamba imeanza kupotea.
Sawa sawa. Meja Jenerali Mbaraka Mkeremy, tumemsikia kaka yetu Kitime ametufungulia hii barza.
Ndio.
Hebu tueleze matayarisho na taswira nzima ya tamasha hili la utamaduni. Mimi naomba niliite tamasha, ingawa msema ni mashindano, lakini tamasha ambalo ndani yake kuna mashindano.
Ndio, na nitaeleza na kuna mashindano. Kwanza haya mashindano ni moja ya shamrashamra za kusherehekea au kuadhimisha miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Nadhani tunafahamu zaidi.
Sawa sawa. JWTZ.
Tulianza huko nyuma, kulikuwa kuna matukio mengi sana.
Ndiyo, ndiyo.
Tumeanza na masuala ya kutoa tiba, kuna meli ya Wachina ilikuja hapa. Tumeanza mazoezi ya medani ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi. Tumekuja mashindano ya mpira ya michezo mbalimbali ambayo yalifanyika, ambayo Azam TV mtusaidia sana kutuonyesha yale mashindano.
Ndiyo, ndiyo. Tuko nanyi wakati wote, tuko nanyi wakati wote.
Na sasa Mkuu wa Majeshi Jenerali Jacob John Mkunda akasema hapana, pamoja na mambo mengine yote tuangalie vile na eneo la utamaduni.
Ndiyo.
Katika eneo la sanaa hili akasema kama ulivyosema kwamba utamaduni wetu sasa umeanza kuwa kidogo unaenda kwenye tunahama kutoka kwenye ile hali ambayo tulikuwa nayo zamani.
Tunatekwa.
Akasema sisi kama jeshi vile pamoja na majukumu yetu ya ulinzi tuna jukumu vile vile la kuhakikisha kwamba hili na sisi tunalirudisha, kwa sababu tuna vikundi sisi, tuna wasanii sisi, tuna watu ambao wana vipaji tofauti. Kwa hiyo akaelekeza ya kwamba tutengeneze kitu ambacho kitajaribu kurudisha haya mambo ambayo tuna sasa ndio maana pale kuna swala la mashindano na tamasha.
Sawa sawa.
Kwa mdomo wake mwenyewe akasema tukisema tunafanya kwamba ni tamasha halitakosa ubunifu.
Okay. Watu washindane.
Ubunifu, washindane, tuwape na zawadi. Na akatuelekeza ya kwamba na kwa sababu sisi tuna vikundi vingi jeshini, karibu kila kikosi kina bendi, kila kikosi kina sanaa.
Sawa sawa. Vikundi vya sanaa.
Tukasema tuanze na vikundi vichache. Baadhi ya vikosi vichache tukasema tuchukue muziki wa dansi pamoja na ngoma za utamaduni, kwa sababu ndio kwa mara ya kwanza tunalifanya na litaendelea kukua. Akasema tuchukue bendi 10 za dansi na chukue vile vile vikundi 10 vya ngoma za utamaduni. Akasema tunavyozidi kwenda tuzidi kuwa tunapanuka zaidi kwa kwenda hivi na kwenda juu. Tunategemea mwakani sasa, baada ya kujipima hii, mwakani sasa tutahusisha vikundi vingine zaidi ambavyo tunategemea vikundi vya vyombo vya ulinzi na usalama vitaingia. Nadhani unafahamu polisi jazi wana vanga vanga sijui kuna mkote ngoma, kuna uhamiaji, nasikia na wenyewe fire na wenyewe wanataka kuanzisha. Hayo ni habari za chini hizo.
Ndio.
Lakini vile vile na vikundi vya sanaa na wenyewe wanavyo vikundi vya utamaduni kule.
Ndio.
Lakini vile vile tuongeze sanaa zaidi. Mwakani inawezekana tukaongeza kwaya, tukaongeza mazingaombwe, sarakasi na vitu vyote vile vinavyohusu utamaduni.
Taarab.
Lakini mwaka unaofuata zaidi tuzidi kupanuka zaidi.
Ndio.
Tunategemea tuongeze sasa vikundi ambao mashindano haya sasa yatahusisha vikundi vyote kwenye nchi yetu. Bendi yote ambayo inahisi kwamba inaweza ikaja kufanya mashindano hayo ikaingia. Lakini vile vile tuongeze sanaa. Sasa sanaa ziwe zote, kinachoitwa sanaa chote kiingie pale. Na huko tunakoelekea tunataka liwe la kimataifa. Tuna mahusiano ya jirani na watu wa Rwanda, Burundi, Malawi, wote tuwe tunakutana hapa, tunakuza utamaduni wa Kiafrika.
Sawa sawa. Sadiki yote.
Kwa mwaka huu tumesema mashindano ya focus kwenye utamaduni wa Kitanzania. Lakini tutakapokuwa tumefika kwenye level ya kimataifa tutasema sasa utamaduni wa Kiafrika. Kwa kifupi ndio hapo.